Maafisa wanne wa usalama wanaendelea kuuguza majeraha ya risasi katika hospitali moja eneo la Laikipia baada ya kushambuliwa na wavamizi eneo hilo.
Na wahalifu hao wanaoaminika kujificha kwenye hifadhi ya wanyama ya Laikipia wametekeleza kisa hiki cha punde licha ya onyo kali kutoka kwa waziri wa usalama Fred Matiang'i hivi juzi. Kazogunga anaarifu zaidi.
Kutoka angani kunaonekana kumetulia katika hifadhi hii ya wanyama ya Laikipia. Lakini ardhini hali ya usalama imekuwa tete. Katika hospitali hii ya Sipili, maafisa watatu wa usalama wanaofanya kazi katika hifadhi ya wanyama ya Laikipia wanaendelea kuuguza majeraha ya risasi. Maafisa waliovamiwa walikuwa wanne. Mmoja alipigwa risasi katika jicho lake la kushoto, wawili wanauguza majeraha ya mguu, huku mwingine akiwa na majeraha kifuani na kukimbizwa katika hospitali nyingine kwa matibabu maalum.
And the other one was wounded at the hand. So this one had a fracture, which was referred for further management. The rest were cleaned, sutured, and they are here in ward in Mile 5, and they are responding well.
Uvamizi huo ulifanyika usiku wa saa 4, unakisiwa kutekelezwa na kundi la majangili ambao wameiteka nyara hifadhi ya wanyama ya Laikipia na wanaoaminika kuwa ndio wanaotekeleza misururu ya wizi wa mifugo katika vijiji tofauti eneo hili la Laikipia. Majuma mawili yaliyopita, afisa mmoja wa polisi alifariki kwa kupigwa risasi alipokuwa akifuatilia masuala haya ya utovu wa usalama eneo hili. Waziri wa usalama Fred Matiang'i akiahidi kutekeleza operesheni ya kuhakikisha hakuna visa kama hivyo vinavyotokea.
We are preparing a crack operation. It will be merciless and it will be very firm. You are intruding in people's lives. You are destroying other people's property. You want us to come and hug you there and kiss you as you are messing up other people's property. We must respect property rights.
Visa hivi vya utovu wa usalama vimekuwa vikishuhudiwa katika maeneo ya Kamwenje, Wangwachi, Kieni na Matuiku. Wavamizi hao wanasemekana kuwa na silaha nyingi na pia wanalenga sana maafisa wa usalama. Kwa sasa idara ya usalama inasema kuwa imeimarisha doria, japo hali kwa sasa imesalia tete katika mbuga hiyo. Kazogunga, Runinga ya Citizen.